Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa hiyo unasema kwamba labda kutoka si kwa Harmonize, si kutoka labda si kwa nani, si Rayvanny, si nani, Diamond akamuita akamvuta Barnaba imadi aweze kumwandikia. Diamond ametoka mwaka 2009 mwezi wa 10 kuelekea mpaka Disemba ndo anatoka Diamond, nyimbo yake na hit kamwambie. Amekuja kuanza kuwa na wasanii. Msanii wa kwanza anamchukua Harmonize mwaka 2015 mwezi wa 10 kipindi cha kampeni ya awamu ya 5 ya hayati Magufuli, ndio Harmonize bado anapata nafasi tena, anatolewa katika wakati mgumu. 2016 mwezi wa 4 ndio anatoka Rayvanny. 2016 hiyo hiyo mwishoni ndio anakuja kuchukuliwa Rich Mavoko. 17 anatoka Lava Lava. Hapo hapo anakuja kufuata Mbosso. 10 na ngapi ndio akafuata Zuchu. Shafahamu mzuri. Sasa hebu niambie, hii miaka 6 nani alikuwa anamwandikia Diamond Platnumz? Ana uwezo, ana bidii, anajituma, ana jitihada na ana roho safi, na ndio maana Mungu anampa. Kwa sababu kitendo cha kuchukua wasanii na kuwafungulia mioyo, unajua kuwafanya kufika level kubwa. Leo hii unamzungumzia Rayvanny katika level gani? Level kubwa. Leo hii unamzungumzia Harmonize katika level gani? Baki usiangalie tu Harmonize kwa msanii mkubwa. Nani kafanya mpaka awe msanii mkubwa? Shafahamu mzuri, alikuwepo huko, hawakumuona watu. Yeye mwenyewe alikuwa hana uwezo wa kujitoa mwenyewe mpaka akafika pale? Hapana. Lakini amekuja katika mkono ambao ni salama. Mkono ambao umetoa akili yake, moyo wake, fikra zake na upendo wake mpaka akakisha amefika pale juu alipofika. Nafuatilia wote wasanii wote hawa. Nyimbo ambazo zimefanya mpaka wafike pale walipofika, ambazo wameshirikiana na Diamond Platnumz. Wote wanaoona. Sasa hebu angalia, kwa sababu gani ule moyo wa kunaniliwa. Kwa hiyo kuondoka kwao inamaanisha kwamba kuondoka kwao haimaanishi kwamba Diamond asichukue mtu mwingine kufanya naye kazi. Barnaba amekuja kwa ndugu yake, bwana mimi na kitu changu naomba nipate nguvu kupitia Wasafi Media. Watu wakifanya kwa roho safi, na unaona sababu albamu yake jinsi ilivyokuwa na iko powerful kutokana na watu wamefanya kwa roho safi. Diamond akishirikiana na mtu kitu anapenda kukifanya kwa roho hii moja. Wapo wasanii wengi nakwambia wamefanikiwa sio kwenye nyimbo tu, mpaka kwenye maisha kupitia Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa na support kwa roho hii moja. Ila ubaya sasa wakishatoka ndio anakwenda kufumbisha mambo mengine. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye alikuwa anamsaidia Diamond si kuandika. Sana sana yeye ndiye alikuwa amerekebisha wasanii wengi mpaka aina ya uimbaji. Hapo uko chini panda, usiandike mashairi ya yeye mwenyewe ndio anafanya hivyo.
Okay.
Katoa elimu yake kuwapa wao. Lakini hakuna mtu ambaye alitoa elimu yake kumpa Diamond Platnumz. Ila sometimes ipo kushirikiana kikazi, bwana na nyimbo yangu tufanyaje hapa? Ipo kushirikiana, sio kuandikiana, ipo kushirikiana katika kazi mkishakuwa timu. Yes.
Sawa. Natamani kufahamu hili pia. Wewe kama kaka, zile comment ambazo zinakuja baada ya video kuonesha Diamond akimpatia mtu, akimpatia Zuhura au Zuchu naweza nikasema kitu kutoka mdomoni, zile comment za mashabiki zinazokuja pale chini, anamchezea, hawezi kumuoa, mbona ameshatembea na watu wengi, ametembea na watu wenye hela zao na ni watu wazima, kaachana nao, itakuwa huyu ambaye ndo amemtoa kupitia yeye mwenyewe, hapo anachezelewa tu au nini, zile zinakukataje?
Sasa mimi kwani mimi ndo mhusika mpaka zinikate?
Ni kaka.
Asinikate, ni mtu na maisha yake.
Kila mtu?
Na maisha yake. Unajua kuna engo hahitaji nanilio, hahitaji si udugu wala ukaka wala nani. Kuna engo ni starehe ya mtu mwenyewe muhusika.
Okay.
Sasa kuna sehemu mtu akiteleza, kuna sehemu ya kimaisha. Naona sasa hapa maisha ya watu hapa lazima uingie. Yaani kuna sehemu starehe ya mtu yake mwenyewe mhusika. Hawezi kuingia, mimi hawezi kunikata. Na labda nikwambie kitu kimoja, unajua ndoa siku zote ama mwanadamu anayepanga kuoa wala akasema mimi nitamuoa fulani, ndoa anapanga Mungu. Na Mungu ndo anajua yupi na nani ambaye wa sahihi na wakati gani. Na unaweza kukuta mtu akazunguka sehemu nyingi sana, akatembea na wanawake wazuri wa maana, sengine wenye hela zao wengi, lakini akaja kunasa sehemu ambayo hutegemei.
Okay.
Kumbe bado ndo Mungu kataka ni iwe mwisho wake.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mpaka mtu, unajua ukiona mpaka mtu labda yupo sehemu fulani, kwa hiyo ushtuke kwanza. Imekuwaje? Yaani imekuwaje mpaka limekuwa hili? Sasa usitabiri la mbele. Usijue Mungu kapanga nini mpaka kile kitu kimekuwa kwa wakati huu. Kwa hiyo swala la ndoa ni jambo la Mungu. Ipo nyimbo moja ya taarabu. Ita nani wewe, sio Abdalla Isa sio nani alisema kwamba ikiwa Mola ameandika mimi naye tutaoana, kama alivyotukutanisha mimi nawe tukajuana. Yaani kama mlivyokutana basi Mungu pia hashindwi kama kweli kaandika Wao na yeye na yeye na nani na huyo sio na nani na nani na Zuchu wakaoana, ashindwi.
Na Zuchu. Zuchu. Haishindikani.
Watakao uwaze tu uangalie, yani uangalie nyuma ya Zuchu na nyuma ya Diamond. Afu iangalie yani mbele yao imekuwaje. Mbona imewezekana kama mfano kweli wana mahusiano.
Kwa mfano.
Mfano wana mahusiano. Yaani mbona limewezekana hili? Basi ndio ishindikane ndoa. Ikiwa imewezekana lile tu basi hata ndoa haishindikani.
Sawa, ila tunaweza tukampokea Zuchu kama shemeji yetu.
Sisi mara nyingi yeyote yule ambaye anampenda mtu huwezi kumpinga, kwa sababu hata kwenye vitabu imesema kwamba yani waoeni watakaowapendeza, yani wanaowapendeza. Yaani waoeni wanaowapendeza. Maki hapa kuna wanne hapo. Sio mmoja, sio atakaye kupendeza, wanaowapendeza.
Wanao wapendeza, okay.
Bi maana kwamba kuna wingi hapa. Kutokana na falsafa ya wanaume wa Kiislamu wameruhusiwa kuoa wanawake wanne. Ndio akasema waoeni watakaowapendeza. Kwa hiyo sio
Atakaye kupendeza.
sio atakayependezeshwa na watu, yani sio watu ndo wampende. Yani wewe mwenyewe ukahisi kwamba hii ni starehe yangu, hii nimekuvutia, imekupenda, inakustarehesha, basi muoe.
Atakayempenda.
Shafa mzuri eh? Ndio maana waoeni watakaowapendeza. Sio eti kwamba watu eti umma mzima wapende, sababu ile jambo sio la umma mzima, ni la watu hawa, wewe na ule muhusika. Kwa hiyo wewe ukiona una starehe sasa, una enjoy, una furaha na ule mtu, basi muoe. Sio watu wa starehe au wa enjoy kupitia ule mtu. Wao wamchukie, wamkatae, lakini madhali wewe mwenyewe muhusika mwenye kuoa una starehe na una enjoy, basi una haki ya kuwa naye.
Hapo hapo kuna kipindi kuna rumors ambazo zilikuwa zinaenea kuwa Mama Dangote alikuwa anahitaji Zuchu kuwa mke wake.
Asia kusikia mimi hizo habari. Hizo
Rumors ambazo zilikuwa zinatembea katika mitandao.
ushasema ni habari za nini za udaku hizo? Hizo habari za udaku hizo. Zinakuwa gazinaga hizo, mimi mara nyingi sizifuatilii.
Kabisa. Sawa. Sasa tufahamu ile.
Labda nikufundishe kitu kimoja. Kuna maneno mazuri, kuna maneno sahihi na maneno madhaifu. Mazuri na sahihi mara nyingi huwezi kuyakuta, ila madhaifu ndio yako mengi na sana. Maneno madhaifu kwa watu wale ambao wenye nafasi kubwa ndio huwa ni mengi kuliko mazuri na sahihi. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo mara nyingi vitu kama hivyo ukivisikia, yani wewe japokuwa katika nchi hii ukisikia maneno mengi, yani ukisikia jambo basi lina asilimia kubwa kuwa lina ukweli ndani yake, ukisikia kutokana na hali halisi tuliyokuwa nayo. Kwa sababu mara nyingi watu wengi tunaoshirikiana nao ndo hawa hawa. Waweza kukuta mtu zingine umekwenda tu saluni kunyoa, ukaropoka pale bahati mbaya, akalichukua saluni akampa mchumba wake, mchumba wake, mchumba wake, ikafika mpaka kwa wambea. Lakini sana ni madhaifu, yani ambayo hayana nguvu. Yaani ni madi tu watu kutokuona tu kwamba ile, unajua wenyewe wanaita ile kunini? Yenyewe mnasema nini, mnataka nini content ile?
Content, yes.
Madi kuuza zile habari zile. Kwa mtu anaona ya habari hizi ni fana peleka tu mjini. Na sasa hivi kuna ugumu kama wewe mambo utafuta ngapi kwa siku?
Okay, sawa. Tuende kwenye hili swali nyingine ambayo natamani kufahamu. Ukaribu wa Diamond na Lukamba kwa sasa hivi umekaaje? Tunaona Lukamba ametoa ngoma. Tulitegemea kumuona naye akiwa mmoja kati ya watu ambao wanafanya show ya bingwa la mtaa, lakini hatujamuona. Ukaribu wao umekaaje hapa?
Unajua kitu kimoja, unajua jambo anijibu lolote jinsi wewe utakavyo wanasema nini utakavyo litafsiri. Unajua neno lolote utakavyo litafsiri. Mfano kwa sisi wa Tanzania mara nyingi mtu anaweza kumsifia mtu kwa kupitia tusi. Unajua kuona hiyo?
Kweli.
Fulani afa kaeka tusi ndani yake. Hapo ndo kamsifia juu hapo. Sasa nategemea yule ambaye anayesifiwa ile neno kalipokeaje kwa wakati ule. Kuna mwingine japokuwa unamsifia ukimtusi ni ugomvi kwake. Kuna mwingine anajua hili ni tusi tu kawaida tu kanisifia hapa sababu ni kawaida yetu tuishi sana wa Tanzania tena wa huku Dar es Salaam. Sasa unajua hitilafu zipo. Hitilafu zipo sana, si katika maisha ya kawaida, mpaka katika dini kuna hitilafu zipo kwa sisi Waislamu, watu wanapingana. Shamba mzuri eh? Wengine wanafunga leo, kesho wanafunga, wengine wanafunga kesho eh.
Pia funga kesho.
Hiyo ni hitilafu, lakini isifikie hitilafu mpaka mkagombana. Haitakiwi. Kwa hiyo hata kwenye kazi pia hitilafu ni zipo. Kwa hiyo inapotokea hitilafu yote ya kikazi, mashindano, unajua mara nyingi kila mtu anaangalia muono wake.
Mbona labda mimi mtu bana kwenye kazi bana, labda kazi yangu kama ananirudisha nyuma, si ndio? Labda niamue kumpush niende na mambo yangu. Kwa hiyo unapushiwa, usione kama hiyo ni adhabu au ni kama ni tatizo. Ona kama ni changamoto. Kwa wakati ule labda huenda sasa wewe unatakiwa uoneshe kwa wakati ule kwamba wewe usio na mimi labda sina niliu. Cheka naye, ongea naye, huku endelea kufanya mambo yako. Sawa nzuri, mpaka itapofika pindi kwa muda mwingine akiona sasa thamani yako, anaweza akakuvaja, akakurejesha katika njia ya kheri tu. Yupo kijana mmoja hapa anaitwa Ima, simtaji. Tukopo naye Wasafi zamani. Yeye akaondoka zake. Lakini alipoondoka hakuwa katika njia ambayo, akaondoka katika njia mbaya. Japokuwa alimaindi vitu vingi sana mwenyewe, akaondoka kimpango wake, lakini hakusema chochote kile. Mpaka kuna muda fulani alipotoka Harmonize, akafanya kazi na Harmonize, si ndio? Lakini ikafika pindi alipohitajika mtu ambaye umndani, ambaye ni hicho kitengo, yeye ndio alionekana anaweza. Kwa watu wakamkumbuka. Shafa mzuri, licha ya kuonekana hayupo, wakamkumbuka kutoka nini? Alitoka ila hakutoka katika njia mbaya. Hiyo maisha ni mzunguko. Kwa watu wakamwambia yupo humu na vile kupona. Kwa kila jambo ni kuaccept tu. Sio kila jambo liteke katika njia mbaya. Yaani ujue kwamba litakusaidia, haipendezi. Sababu unaweza kusema hii mimi si nimetoka hapa, nifanye hivi, haipendezi. Ipokee katika njia nzuri, ipokee, baada hapo cheka na kila mtu, ongea na kila mtu. Simuona mfano wakati wa kazi hapa, Diamond alikuwa na comment, simuona alikuwa na alipost nyimbo yake, si ndio? Alimsupport nyimbo za mwanzo. Kwa imaanishi kwamba kila anayetoka sehemu basi utoke kwa njia nzuri, kwa njia mbaya, toka katika njia nzuri, kwa sababu hiyo inakuwa ni changamoto kwa wakati ule. Bado una room, una nafasi ya kusema kwamba ukarejea tena kama kazi yako na unaipenda, au pia una nafasi ya kuonyesha kwamba mimi si nimetoka hapa, mimi ni mchapakazi, nafanikiwa pasipokuwa na wewe. Yaani katika njia nzuri tu, sio njia ya ugomvi.
Natamani kufahamu ili wewe ni rafiki wa karibu sana na Issa Azam. Kuna interview ambayo Issa aliwahi kusema kuwa ikitokea sijui Diamond akiwa anaungua na Alikiba, mimi nitaingia kumuokoa Diamond, Alikiba ni ndugu yangu, lakini na hivi na hivi na hivi. Ndugu sasa upande wa Alikiba wakaja viral wakaanza kuzungumza. Na ni dada yake Zabibu Kiba aliposti kwenye mtandao wa kijamii akamwambia wewe una ndugu na nani sio na nini. Baadaye akaja Issa akawa crush. Kiupande wako hili swala limekaaje? Unalizungumziaje? Labda Issa kuingilia sana upande wa ndugu, labda kutoa mifano ya ndani kabisa ya ndugu, na wewe Diamond ni kaka yako kabisa.
Sasa unajua mama, mara nyingi inakuwa ni familia yake ile, na unakuwa ukiona wenyewe wanasema ukiona nyani katema bungo ujue kuna sababu. Unajua sasa hii kwa familia yake mara nyingi huwezi jua yeye katika familia yake kuna nini kilimtokea. Unajua sisi wote tupo kwenye familia hizi, na familia zetu hizi mara nyingi waga ipo, unaweza kukuta mtu anamthamini mtu baki kuliko ndugu, kwa sababu hauwezi jua nini ambacho huko nyuma kimetokea. Kwa siwezi kusema si sahihi, si sahihi, hapana. Ila damu nzito kuliko maji mara nyingi. Sasa ukiona mpaka mtu kwenye damu yake pia anaona nyepesi, anaona kwamba yani nini urafiki mzito kuliko damu, usijue, huwezi jua kuna kitu gani ambacho kilimkuta na kimemtokea. Kwa hiyo ni familia yao wenyewe, wajibizane wenyewe, wakimaliza wenyewe basi shughuli imeisha.
Tuambie ukaribu wa Rich Mavoko sasa hivi na Diamond. Tumeona ngoma ya Rich Mavoko ambayo ameshirikishwa na Fid Q imepigwa WCB.
Hii ya kwetu sote. Hii ya kwetu sote nyimbo zinapigwa sana. Labda ukatae mwenyewe tu msanii useme, na hata ukikataa sisi tunakupiga. Yupo msanii alisema, oh, sitaki nyimbo zangu, si msini mention. Kana kutupeleka mpaka TCRA huko. Kama tutakumention na tutakupiga kama kawaida. Baba akatublock mwenyewe. Tukamwambia baridi basi sisi tunakuwa hashtag hivyo hivyo. Hata kama mtublock wewe lakini tutakupiga. Hii ya kwetu sote. Hatuna mbambamba sisi.
Asante bwana.